Ya Hope Channel Kenya. Leo hii tunakukaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia, na leo tunatangaza tukifurahia kwamba tuko katika kanisa linaitwa Baraka huku eneo la Kahawa, sijui ni Kahawa 44 ama ni Githurai 44 lakini ni sehemu ya kule ukienda, unajua kuna njia ukitoka Kasarani unaingia ni kama unaenda Kamiti. Najaribu kukueleza tu mtazamaji, najua huenda hauishi Nairobi, lakini kanisa lenyewe linaitwa Baraka SDA Church. Na leo kabla tuanze kipindi chetu, ndugu yetu Mzee Zakari Kanari, tunakuomba ukatufungulie kwa ombi.
Tuombe. Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa baraka za leo hii kwamba umekubali tena tulete habari njema kwa msikilizaji. Asante kwa kutusamehe makosa yetu mwaka 2020. Tunapoanza mwamko mpya, neema yako iwe juu yetu. Tunapojifundisha kitabu cha Danieli 6, tuomba Roho Mtakatifu atufungulie ili kila mmoja aweze kutafakari makuu ulomtendea Danieli kwa faida yetu tuliofikiwa maisha ya zamani. Hivi sasa tunaomba basi uwe mwalimu wetu, ukatufundishe, ukatuongoze, ili hatimaye tunapohimizana tuwe tayari kusimama lije jaribu lile la mwisho hata utakaporejea tena. Neema yako iwe juu yetu, ni ombi letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.
Asante Mwalimu Zak Kanari. Mtazamaji, mwalimu aliyetuombea ombi hakika ni mwalimu wetu Zak Kanari. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Mtazamaji popote ulipo, ujambo, wana baraka, Mungu awabariki na karibu katika uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu mchungaji mtarajiwa Bwana James Mugunda. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena, ujambo.
Mwalimu, ningependa utumie mic. Najua umezoea hii ndogo.
Wale mwalimu. Mtazamaji, ujambo tena na karibu kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu pia mchungaji wetu, na tunatangaza kwamba hakika ni mchungaji wa eneo hili, mwalimu wetu napenda kumuita Ngungi, ndio jina langu napenda sana, Paul Ngungi Mwangi. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Ujambo mtazamaji, na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante mtazamaji. Pia kuna walimu wengi ambao wako katika eneo hili ambao pia tutawatumia, lakini nitakuwa nawatambulisha pindi tu watakapokuwa wanapata nafasi kuchangia. Mada yetu ya leo ni Danieli 6. Katika Danieli 6 kuna visa ama kisa ambacho hakika kinashika mawazo ya mtu na kinatupiga mshipa. Na kisa hiki tutakichunguza pamoja na mambo mazuri tu ambayo yataonyesha vile Mwenyezi Mungu anajitokelezea, anajionyesha katika mambo fulani yanayotokea katika maisha ya mtu. Na kwa sababu hiyo, katika utangulizi ningependa mwalimu wetu Paul Mwangi utupe utangulizi wa somo hili ili mawazo ya mtazamaji apate kuelewa leo tuangazia nini na pakubwa na muhimu ni jambo gani ambalo tunachunguza.
Asante sana mwalimu. Kitabu hiki cha Danieli, kama vile ambavyo tumekuwa tukisema hapo awali, ni vita kati ya Mungu wa mbinguni na miungu hapa duniani.
Ndio.
Tumetoka katika mashindano katikati ya Mungu wa mbinguni na miungu ya Babeli.
Ndio.
Tunaingia katika mashindano ya Mungu wa mbinguni na miungu ya ufalme wa Wamedi na Wapasia.
Ndio.
Na ili kuonyesha ya kwamba jambo hili liko, walijiandaa vizuri kuonyesha ya kwamba wako tayari kupingana na Mungu wa mbinguni.
Na Mungu wa kweli, ndio.
Lakini naye Mungu wa mbinguni pia alikaa kikao na akajiandaa tayari. Na kwa hivyo kikao kilikaa mbinguni hata kabla haya yote hayajatendeka, na ikaulizanwa, wakati mtumishi wa Mungu Danieli atawekwa katika tundu la simba,
Simba
Ndio.
ni nani atakayeenda kumuokoa? Malaika mmoja akasema, ni mimi nitaenda. Akaulizwa, utachukua muda gani? Sekunde kama 10 nitakuwa nimefika. Akaambiwa utakuwa umechelewa.
Ataumwa.
Aliye wa haraka sana Gabrieli akasema, sekunde moja nitafika.
atang'atwa,
Akaambiwa hao simba watakuwa wamemrarua.
atang'atwa.
Ndio.
Na ndipo Yesu mwenyewe akasema, mimi nitaenda, utachukua muda gani?
Nipo.
Nipo hapo tayari.
Amina.
Ndio, asante. Unajua mwalimu, unavyoleta jambo hilo, tunakuta katika Agano la Kale Mambo yaliyofanywa na Yesu, Biblia inamuita malaika wa Mungu.
Ndio.
Nafikiri haitaki kuchanganya mtu akili, kwa sababu mara nyingi tunaona malaika wa Mungu aka, malaika wa Mungu aka, kumbe alikuwa ni Yesu.
Ndio. Alikuwa ni Yesu.
Unaona Balaamu alipokutana na anaitwa Bala kama Balaam, alipochapa punda
Punda.
Punda.
akaona malaika wa Mungu amesimama mbele, kumbe alikuwa Yesu.
Aha. Yes.
Sasa tunakuta katika Agano la Kale, ndio maana tunasema Agano la Kale nzima katika kila ukurasa wa Biblia ni Yesu.
Ndio.
Ndio utamu wa Biblia hii ambaye ndio anasema, unajua ukisoma Yohana 5:39 inasema mwayachunguza maandiko
Ndio.
Maandiko.
mkifikiria yana uzima ndani yake, kumbe hayo ndio yanayonishuhudia. Na maandiko yaliyokuwekwa wakati huo ni Agano la Kale.
Ndio.
Asante mwalimu. Mwalimu Kanari, tunakuta kwamba baada ya ufalme wa Babeli kuanguka chini ya Belshaza, ule kijana pumbavu, tunakuta kwamba huyo nyang'ao alipoleta vyombo vitakatifu wakanywa mvinyo kupitia hapo, ikamletea shida.
Naam.
Mungu akatoa hukumu na kifo chake kikapatikana, lakini kukaja ufalme wa Wamede na
Na Waajemi.
Na Wajemi.
Waajemi. Sawa sawa.
Naam.
Sasa katika ufalme wa Wamede na Waajemi katika hii Danieli 6 tunaona katika mstari tuseme wa 3 inasema Danieli akawekwa ni kama mkuu, ni kama prime minister. Unajua inakuwa kama hawa jamaa wote wengine walikuwa wanaleta ripoti kwake. Sasa shida ni kwamba unajua wengine walikuwa wezi, walikuwa wanataka kuibaiba, kuchuna kidogo, lakini lazima ulikuwa uletee ripoti mtu ambaye ni mwaminifu. Tupe habari mwalimu.
Nashukuru. Sasa kiukweli kabisa baada ya kisa cha Belshaza, Dario anaingia.
Ndio.
Na Dario anapata habari kwamba yupo mtu ambaye ni mwaminifu.
Ndio.
Anagawanya nchi yake sehemu tatu muhimu. Na katika sehemu hizi anamweka Danieli kuwa mkubwa wa sehemu moja pamoja na wanyang'anyi wengine, wacha niwaite wanyang'anyi.
Ndio.
Na kwa hivyo katika kikundi hicho wakawa wanafanya kazi. Na utendakazi huu Danieli akaibuka kwamba ni mwaminifu.
Ndio.
Jamani, chochote alichokifanya kilikuwa ni sawa, kilimtukuza Mungu, kikampendeza Dario. Na ndani ya Dario akaazimu, basi nitamweka juu ya wale wengine wote. Kumbuka walikuwa marais watatu.
Ndio.
Maana Danieli amekuwa mwaminifu, malaika Dario akaazimu moyoni, basi wale wengine wawili watakuwa chini ya Danieli.
Ndio.
Na manyang'au hawa walipogundua mambo kama haya yanaweza kutendeka, wakatafuta fitina. Sasa tufanyeje? Tumtafute kwa ufisadi ili tumpelekee nani? Yule Dario.
Ndio.
Naomba kwanza mtazamaji ukumbuke hivi, Dario na Danieli walikuwa marafiki. Kwa hivyo si rahisi sana ungewatenga. Wakajua fitina yetu ni kwa corruption. Wakatafuta, walimpata, Wakamtafuta, labda alizembea kazini, alizembea, labda pia yawezekana alipendelea watu.
Hawakumpata.
Wakamtafuta huko ngo. Sasa naomba kuwauliza injinia, wewe una kazi, tukikutafuta je? Acha nisiulize hilo. Sasa Danieli baada ya kutopatikana wakagundua kitu kimoja. Ili sasa tumkamate, tutamkamata kwa Mungu wake.
Ndio.
Oh, kumbe walitafuta mambo ya dunia hii yote, hawakumpata Danieli kwa kosa. Lakini wakajua kosa tutakalompata ni kuabudu Mungu, na wakachochea zaidi.
Ndio.
Sasa mara nyingi mwalimu, mimi hujiuliza hivi, ukinitafuta kwa kosa utanipata wapi?
Kwingi tu.
Sasa ndio hivyo. Wanapotuangalia ni makosa tu.
Wewe unachelewa kwenda shuleni kufunza.
Haya ndio huyo mimi.
Umekamatwa. Mambo, wacha nisitaje mengine kwa usalama wako.
Usitaje mengine.
Ndio.
Kwa usalama wangu, asante. Kwa hivyo Danieli watu hawa wanasikia vibaya. Oh, kumbe Danieli akipendwa na mfalme, kawivu fulani kakaingia. Naomba mtazamaji, hebu fungulia televisheni kako. Umewahi kusikia wivu mwenzako akipendwa na mkubwa kule kazini? Yawezekana. Na wivu huo umechochewa kwa sababu labda anakuja mapema, hata amepewa head of state recommendation. Sasa unasikia vibaya kwa kufanya kazi nzuri.
Kwa kufanya kazi nzuri.
Na kusikia vibaya huko kunaanza kuzaa. Unaanza kuona kwamba ingelikuwa ni mimi. Naomba kutamatishia pale mwalimu nikisema kwamba kumbe mazuri ya Danieli yaliwakera wengine.
Mwalimu Ngunda, mimi nitakuomba uingize katika hali yetu ya siku zijazo kutakuwa vipi. Lakini kabla ya hapo nataka Mwalimu Paul, nataka unisawazishie hali hii ya hapo katika utangulizi na hali ya Yusufu.
Ndio.
Aha.
Asante sana.
Ndio.
Yusufu pia alikuwa mwaminifu, na katika uaminifu wake
Ndio. Mm.
Farao akamuweka juu, akawa prime minister.
Mhm. Mm. Ndio.
Na naye Danieli pia tunaona kwa sababu ya uaminifu wake amewekwa pia katika superpower ingine.
Mm. Ndio.
Ujue wakati ule Misri ilikuwa superpower, na sasa baada ya Babeli kuondoka, superpower ingine imefanya nini?
Mm.
Imeingia.
Nimeingia.
Imeingia. Na sifa zao zilikuwa nzuri, lakini cha muhimu ni kujiuliza walipata sifa hizi nzuri wapi?
Mm. Wapi?
Si kwa nguvu zao, walizipata kutokana na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu na kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu.
Ndio. Amina. Amen. Mwalimu Ngunda, nafikiri mambo haya yatakuja tukia katika maisha yetu ya siku zijazo, haswa katika siku hizi za mwisho.
Asante mwalimu.
Mwalimu, uko na mic?
Pale utakuwa nini pale.
Haya.
Nashukuru. Kitabu cha Danieli vile ambavyo tumeona tangu tuanze sura ya kwanza hadi tutakapomaliza sura ya 12.
Aha. Mm. Mhm.
Ni kitabu ambacho jambo la kwanza imebeba historia na jambo la pili imebeba unabii.
Kweli?
Na tunaposoma historia kama ile ambayo tunasoma hii ni kama historia ilitendeka.
Mm.
Lakini historia hii ina umuhimu maana iko na maana yake kiunabii.
Kweli?
Maana yaliyotendeka yatatendeka tena baadaye.
Tena baadaye.
So Danieli sura ya 6 ndio kile ambacho kilitendeka kwa Danieli.
Mm.
Na nilikuwa naomba ya kwamba iweze kusomwa mwalimu.
Aha.
Sura ya 6 aya yake ya 3 ya 4. Aya yake ya 6, amin.
Danieli 6 aya yake ya 6 inasema hivi:
Danieli 6. Aha.
Ndio.
basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Ishi. Mm.
Endelea,
Endelee.
Endelea.
endelea.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Mm. Mm.
Asante. Jambo la kwanza ni hii.
Mm.
Wamepatana, wameenda kwa mfalme.
Ndio.
Wanasema kwa mfalme kwamba watu wote, viongozi wote wamepatana.
Mm.
Swali ni hili, Danieli alikuwa kiongozi yao. Je, alikuwa katikati yao?
Mm.
Hakuwa.
Mm.
Lakini wanamwambia mfalme kwamba tumepatana sisi zote.
Mm.
Tumepata hapo nyuma ya kwamba hii yote ilikuwa ni kumtafuta Danieli kosa kuhusu amri ya Mungu wake.
Kweli? Mm.
Tunapata nini hapa? Na kwamba wanapopanga jambo hili, wanapanga kuhusu Danieli kwa sababu ya amri ya Mungu wake.
Mm. Ndio. Mhm.
Unapokuja katika unabii sura ya 13 ya Ufunuo, ukianza fungu lake la 11 hadi 18, inatupa mnyama wa pili ambaye ni ufalme wa Marekani.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na unaposoma fungu la 12 na 13, sema kwamba Marekani itafanya dunia yote kufanya sanamu kwa mnyama wa kwanza, na hiyo sanamu ya mnyama iweze kuabudiwa.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Nilikuwa naomba ya kwamba ile kwamba uweze kufanisha kile kilichotendeka kwa Danieli ndivyo itakavyotendeka hivi sasa, ili sanamu ya mnyama iabudiwe.
Mm. Mm. Ndio.
Naomba leo tusome Roho ya Nabii Maranatha, kitabu cha Maranatha,
Mhm. Kitabu cha Maranatha ukurasa wa 169
paragrafu ya pili hiyo.
ubeti wa pili inasema, in order for the United States to form an image of the beast, the religious power must so control the civil government that the authority of the state will also be employed by the church to accomplish her own ends.
Ndio.
Alafu inaendelea ikisema, the image of the beast represents the form of apostate Protestantism which will be developed when the Protestant churches shall seek the aid of the civil power for the enforcement of their dogmas.
Nashukuru sana. Hiyo ni roho ya nabii. Na kwamba mawaziri na hao wote ambao wametajwa, kwa maana hawakuwa na uwezo wa kuweka amri, wakaenda kwa mfalme ya kwamba tumepatana ya kwamba sasa tumepitisha kwamba amri iwekwe ambayo haibadiliki na uweke sahihi ya kwamba kwa muda wa siku 30 mtu awaye yote asiabudu mtu awaye yote isipokuwa we mfalme Dario.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Tunasoma katika Ufunuo 13 itakavyotendeka hivyo hivyo, maana viongozi wote wa makanisa ya Kiprotestanti kwa maana hawana uwezo wa kuweka sheria katika nchi ya Marekani, wataomba ruhusa, wataenda kwa ufalme, kwa uongozi, Ili uongozi ama ufalme uweze kuweka sheria.
Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Sheria ambayo pia haitabadilishwa. Sheria gani? Sheria ambayo itapingana na amri ya Mungu ya 4, amri ya ibada. Ili siku ya uongo ya ibada iweze kuwekwa tena kwa lazima kwa siku ya ibada. Na atakayekataa, unaposoma fungu la 16, aweze kuuawa, hatauza wala kununua tena, kwa sababu hatakuwa na alama machapa ya mnyama. Kwa hivyo tunaona kwamba unabii wa Danieli sura ya 6 inatimia vile ilivyo katika Ufunuo 13.
Asante. Utatemea. Mwalimu Paul, nataka kusomea aya mbili, tatu.
Yes.
Aya ya kwanza ni Luka 6:22. Luka 6:22 nasema, heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashtumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Katika Timotheo wa pili 3:12 nasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Kwa kizungu they will be persecuted. Mwalimu, nafikiri unajua mahali tunaelekea.
Asante sana. Wakati huu kama watu wa Mungu tunakaa starehe.
Ndio.
Hakuna taabu, tunakula, tunalala vizuri, tunanyinyosha, tunaamuka, tunaenda. Hii inamaanisha ya kwamba kuna mahali ambapo kuna kasoro.
Ndio.
Hatujaishi maisha ya utauwa. Tutakapo injili itakapotubadilisha na tuishi maisha ya utauwa, mateso yataingia.
Ndio. Amina.
Na mateso haiwezi ingia kwa sababu Amerika imesema ama imesemekana Russia. Mateso itaingia wakati watu wataona watu wa Mungu wanaishi maisha ya uungu kutokana na kubadilishwa na habari njema ya ufalme.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Na isipofanyika hapo, tutaendelea kukaa hapa duniani. Kwa hivyo ni lazima tuelewe ya kwamba kuna mateso, lakini kuna watu wanajiletea mateso. Mtu asiseme ninateswa kwa sababu ya neno la Mungu, na ni wewe umeenda kutukana watu na umeenda kuleta fujo kwa watu. Hapana,
Ama unakula vibaya unakuwa mgonjwa.
unakuwa mgonjwa, unaanza kusema unateseka. Mateso ya kweli inatokana na chuki, kwa sababu watu wameona una uungu ndani yako na kile ambacho wanataka hawawezi pata kupitia kwako. Kwa nini hawa watu wanataka kuondoa Danieli? Ndio wapore serikali. Kama si hivyo hawangekuwa na hiyo plot ya kumuondoa.
Na shida na yeye.
Na kwa hivyo hata watu wa Mungu wataonekana kuna mambo wamezuia yatendeke duniani. So the best thing ni kuwaondoa, ndio ile inatakikana itendeke.
Itendeke. Mwalimu Jacob, hapa tunaona kwamba hawa jamaa sasa wakaanza kupanga. Ukisoma Danieli 6 kuanzia 6 wakatoa mpango. Hebu tutolee huu mpango walioutoa ili kumshusha Danieli ama kuleta hii shida. Mpango ulikuwa vipi?
Asante mwalimu. Hawa wajamaa walikuwa na mpango mmoja. Maana huyu Danieli kwanza wamekataana na mipango yao, maana walikuwa wanataka kufanya ufisadi.
Ndio.
Walienda mbele ya mfalme wakamwambia ya kwamba kuna mtu hapa tunataka tuweze kumnasa katika njia hii ya kwamba,
Wakamwambia nini? Hawakumwambia hivyo. Wangemwambia mfalme kwamba wanataka kunasa mtu angekataa.
Danieli.
Baba alikuwa rafiki yake, alikuwa
Maana alikuwa
samani kidogo, samani ni kwamba walipoenda kwa mfalme kuna jambo walikuwa wamepanga wao wenyewe katika hali yao, ndio wakaenda kwa mfalme ili waweze kuipendekeza, mfalme aweze kuipitisha.
swahiba. Ndio. Ndio, kweli. Kweli.
Jambo hili lilikuwa ya kwamba wao waweze njia ambao walikuwa wamepanga, mfalme aweze kukubali wawe na ibada ambayo hiyo ibada ni ya kumnasa Danieli, maana Danieli katika njia ile nyingine wangeweza
Hii ibada ilikuwa ibada aina gani?
ibada ilikuwa ni ya kuabudu Dario peke yake.
Dario,
Katika hiyo nchi hawakukubali kuwa na Mungu mwingine ambaye ataabudiwa.
Sasa siku ngapi?
Siku 30 waweze kuwa na ibada ya kumwabudu Dario peke yake, lakini si Mungu mwingine.
Siku 30.
Na hapo ndio walijua kwamba watamnasa Danieli.
Asante. Bwana Omenge, tunakuta kwamba walipomwambia vile, walikuja kwa mfalme na haraka wakamharakisha.
Naam, mtumishi.
Mbona walikuwa na hii haraka?
Asante sana mwalimu. Ni kwamba ukiangalia Kuna jinsi ambavyo wanavyomjia mfalme.
Mm.
Kwanza wanakuja wanamuapproach na sifa.
Mm.
Kwanza wanamsifu, uishi milele mfalme.
Aha.
Na ni vile wakati mwingine Wanairobi tukienda mashambani, vile unavyoshambuliwa ama unavyosherekewa. Jambo mkubwa umepotea.
Ili utoe kitu.
Kwani siku hizi umeng'ara kweli.
Ukirudi umeishiwa.
Sifa zinapokuja zikija namna hiyo, basi jua kwamba unakoelekea ni
Mm.
Bye.
kufilisika na uenda utamaliza kuomba hata nauli ya kukurudisha mjini.
Mm. Ndio.
Na hivyo ndivyo hawa wanaume walivyo muendea mfalme.
Mhm.
Kwanza wameenda kwa kumsifu.
Aha.
Na jambo lingine la pili sasa, baada ya kusifiwa sasa, mfalme pia anapoteza mawazo kidogo.
Mwalimu, nilikuwa nauliza mbona walimharakisha mfalme sana haraka ili sheria hii iwekwe muhuri haraka haraka?
Naam. Ili nia yao ama lengo lao liweze kutimia.
Mhm.
Na lengo ni kumnasa biashara yao. Kwa kifupi, biashara yao ni kumnasa Danieli.
Mm.
Na basi hawana nia nyingine ila hiyo.
Mhm. Mm. Asante.
Asante.
Nafikiri walimu pia mliongea kwamba walikuwa marafiki na walikuwa hawataki pengine hawakutaka aende kwa Danieli aulize mumesikizana mambo haya. Sasa hebu mwalimu Alice, mpe kipasa sauti. Mwalimu Alice, tunakuta kwamba jambo hili lilipotokea Danieli anaenda kuomba, na huku kuomba ndio wamekataa.
Naam. Ndio.
Lakini hebu tupe habari hiyo.
Tunaona wakati Danieli alipopata hii habari ya kwamba imeweza kupitishwa, alienda nyumbani kwake, akapanda katika chumba cha juu, akapiga magoti, akielekeza, akafungua madirisha, akielekeza upande wa Yerusalemu.
Mm. Ndio. Akafungua madirisha. Ndio.
Ndipo aliweza kumwomba Mungu wake aweze kumsaidia.
Mhm.
Kwa sababu alijua ya kwamba usaidizi wake unatoka kwa Mungu wake.
Kweli.
Hakumwendea mfalme Dario kwa sababu walikuwa marafiki.
Mm. Aha.
Alienda kwa Mungu wake kwa sababu alikuwa anajua kwamba Mungu ndiye anaweza.
Huko ndio kuta. Mhm.
Ndio.
Amina. Mwalimu Kanari, hapo tu kwa jibu la Alice, nafikiri kuna pengine unataka kuchangia.
Naam. Asante. Baada ya mambo haya kutangazwa kwamba asiabudiwe mtu yeyote yule, Danieli hakusita, maana kwa hakika anamfahamu yeye anayemwamini.
Mm. Mm. Mhm.
Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 1:12, ninamjua ninayemwamini.
Mm. Mm.
Hilo ndilo lililomfanya Danieli akaombe.
Ndio. Mm. Mm.
Akasema kwamba si hakujali kila ambacho kingetokea alafu, maana alijua Mungu atajidhihirisha wakati wake wa mwisho.
Mm.
Na ni changamoto kwetu sisi tunapokutwa na tabu, tunaposemewa kwamba labda jambo hili baya litatutokea, tunakimbilia wapi?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Je, tunaomba vipi? Mwalimu, niweze kusema hivi kwamba Yesu anafundisha pia kuomba.
Mm.
Anasema Mathayo 6:6, wewe unapoomba usipayuke payuke hapa mtaani Baraka.
Mm. Mm.
Nenda katika chumba chako cha ndani, wala si sitting room ama sebuleni.
Mm.
Kule ukaombe kwa baba yako aliyeko sirini. Labda tu niseme hivi, chumba cha ndani watu wengi wameenda kule kwenye bedroom ndo wanaombea, maana ni ndani.
Ndio. Mm. Ndio.
Wengine wameingia vyumba vya ndani ndani, lakini hasa Yesu anamaanisha chumba cha ndani ni moyo, ambao ndio chumba chako cha ndani.
Mm. Mm. Mm.
Ukamwombe Mungu ndani ya moyo sirini, yeye anayeona ndani ya moyo atakujibu kwa wazi.
Mm. Atajibu hadharani.
Ndio maana Danieli anaposimama kule, ukipiga picha vizuri, hakusimama akitangaza kwamba anaomba Mungu.
Amina. Mm.
Walimuona akiomba, wakajua huyu aombi Dario, anamuomba Mungu.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo tumpelekea Mungu maombi yetu.
Asante. Bwana Steven, nafikiri mpe kipaza sauti. Tunaona kwamba unajua katika hali zetu za kuomba, unajua Biblia inasema hatuombi vizuri.
Aha.
Ni tofauti gani iliyoko kati ya maombi ya watu wa kina Danieli na yetu? Kwa sababu wao tunaona ni kama majibu yao yalikuwa
Hapo hapo.
Kile kitu ambacho kinakuwa na utofauti katika maombi yetu ya siku hizi na wakati wa Danieli ni kwamba tunaomba tukiwa na tashwishwi ama katika lugha ya Kimombo doubts.
mm. Mm, mm.
Lakini tunapomuona Danieli, yeye namna ambavyo anavyoomba, unaposoma katika neno la Bwana ambaye Danieli alikuwa msomi, maana tunajua alikuwa amesoma haswa vitabu za historia na hata akajua unabii na mambo mengi ambayo alikuwa amenakiliwa katika Biblia.
Ndio. Mm.
Alikuwa na uhakika katika Mungu wake katika mambo ambayo yamenakiliwa katika Biblia, na haswa unapoangalia katika kitabu cha Zaburi 55 mstari wake ni wa Zaburi pole, Wafalme wa kwanza, wacha kwanza mfalme wa kwanza, nimesema alikuwa amesoma historia.
Mm. 55:17.
Alijua kwamba wakati Suleimani alikuwa ana dedicate hekalu, akasikia akasoma kwamba Suleimani alisema watu wangu watakapoomba ama Waisraeli watakapoomba wakielekeza uso wao katika hekalu hili, Bwana Mungu ukasikie dua yao.
Ndio.
Na tunamwona Danieli mwenyewe akiomba kuelekeza nini? Maana alikuwa na imani ya Mungu wake.
Ndio.
Hakuwa na tashwishi ama katika lugha ya Kimombo doubt. Na hiyo ndio shida kubwa ama tofauti kubwa kati yetu na siku zile. Twaomba tukiwa na tashwishi, kweli Mungu amesikia atanijibu, na ndiposa tunaelekea kutafuta usaidizi wetu sisi wenyewe, kana kwamba Mungu hawezi kutusaidia.
Ndio. Asante sana Bwana Steve. Unajua tunakuta kwamba hata Yakobo 1 kuanzia mstari wa 5 anasema yule ambaye anaomba akiwa haamini
Na tashwishi.
Na mashaka.
hasifikirie atajibiwa sababu Mungu hafanyi kazi na wapumbavu. Asante. Walimu, tumefika masaa ya mapumziko. Tunataka kwenda mapumziko, mtazamaji. Nafikiri walimu wameelezea vizuri kisa hiki na kufafanua na kukileta katika hali hai ili kukueleza wewe mtazamaji upate kuelewa jambo hili ambalo linakusudiwa katika kitabu hiki cha Danieli 6. Tunapoenda mapumziko usiende mbali, kumbuka kwamba tuko na ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Twitter, na tungependa tu utoe maoni, na ukitaka kwamba tuje katika kanisa lako, tafuta Peter Pastor Sitati, andika pale, nafikiri utakuta nimeandika post pale, ama enda Uchambuzi wa Biblia ama Hope Channel Kenya. Popote tu unapotaka andika wazo lako, unataka tuje kwenu ama unataka vipi ama tuboreshe vipi kipindi chetu, tutafurahikia na kuchangamkia. Mungu akubariki tunapoenda mapumziko.
Amina.
Mtazamaji wetu wa kipindi cha Uchambuzi wa Biblia, karibu tena kwenye uchambuzi. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, mwalimu wetu Steven alikuwa ameongea juu ya maombi na akatueleza na kutuelekeza kwamba ilikuwa kwamba wana wa Israeli wakiomba Mungu, wakitazama hekalu la Yerusalemu, Mungu alikuwa anawasikia. Na ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Lakini walimu, pengine mwalimu Paul, tunapokuja zama hizi ni lazima tuangalie Yerusalemu ama ni nini kilibadilika?
Asante sana. Ni kwa nini Danieli anaomba akiangalia Yerusalemu?
Yerusalemu
Ndio.
Kwa sababu Danieli yeye ni Myahudi. Na mahali yapo Mungu Yahwe ni property ya Wayahudi.
Ndio.
Hakuwa amejua Yahwe, ameacha kuwa property ya Wayahudi,
wa ulimwengu
Ni wa dunia nzima, wa dunia.
akawa Mungu wa dunia nzima. Lakini
Mwalimu, pengine unilete ni wakati wao wamehama, wametoka Yerusalemu,
ndio.
wamepelekwa mateka.
wamekuja Babeli. Najua unajua mahali nakuelekeza. Wamekuja Babeli. Huyu Mungu alihama vipi akatoka wa Yerusalemu akakuja wakawa wa dunia?
Asanti. Nianze tu kwanza, ndio Mungu akuje kwetu.
Ndio.
Alianza akiwa Mungu wa jamii, Ibrahimu, jamii ya Ibrahimu.
Ndio.
Ndio sababu huwa tunasema Mungu wa Ibrahimu.
Mungu wa Ibrahimu, Yakobo.
Isaka
Baadaye akawa Mungu wa Isaka, hatimaye Yakobo.
Ndio.
Yakobo akazaa wale wana 12, wakawa taifa la Israeli. Akawa Mungu wa taifa la Israeli, na hapo ndipo tuko na Danieli.
Israeli. Kweli?
Sasa wakati Nebukadneza alienda Yerusalemu na akavamia Yerusalemu na akachukua vyombo na kila kitu, akafurahi sana, Mungu wake Manduku ameshinda Yahwe.
Ndio.
Lakini hawakujua pia Yahwe hawezi shindwa. Akahama. Ukisoma katika Ezekieli inasema ya kwamba 10, utukufu uliondoka katika hekalu la Yerusalemu.
10. Inaonyesha kama miimo ilikuwa na moto ikaamka.
Ikaamuka ikaenda. Wanathiolojia huulizana, alipotoka hapo alienda wapi?
Akaenda wapi? Ndio.
Alienda wapi? Na ukweli ni kwamba alipotoka hapo alienda moja kwa moja mpaka Babeli.
Na wana wa Israeli.
Na si wana wa Israeli na
Lakini alienda nao mpaka huko.
wale remnant walioenda huko.
Ndio.
mateka.
Hao ndio remnants.
Wale masalio. Kwa hivyo masalio wa kweli si waliobaki Yerusalemu.
Masalio ni wale walienda. Kweli?
Masalio wa kweli ni wale walienda Babeli, maana wao ndio walienda na Mungu huko. Ndio sababu katika Danieli 1 anatokea Anafanya akina Danieli wanakuwa bora mara 10 zaidi wakikula mboga tu.
Wakikula mboga.
Na si mboga, usiseme ni mboga, maana ukisoma Biblia inasema
Mtama
Naongea kama Mluya so.
walipata upendeleo wa Mungu. Huwezi kula mboga na
Ndio.
na
mtama siku 10 alafu uwe mkubwa na akili kuliko watu wote in 10 days.
Hapo ndio nilikuwa nimelenga, Pastor.
In 10 days haiwezekani.
Endelea.
Danieli 2 unaona Mungu pia akijionyesha katika Babeli kwa mfalme mshenzi, anampatia ndoto.
Ndio.
Lakini katika Danieli 6, Danieli elewa, yeye hajaelewa na ukweli huu. Yeye angali Muisraeli na kwa hivyo Mungu ako Israeli.
Ndio.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hapa alipo sasa Mungu ametoka Israeli na ako Babeli, na alipoingia Babeli hapo ndipo Yahwe aliacha kuwa Mungu wa mtu na watu na Israeli, akawa Mungu wa
Ndio. Wa Israeli. Wa dunia.
wa ulimwengu.
dunia yote. Na ndio sababu tunapomwabudu leo na tunapomuomba hatuelekei Meka, hatuelekei Yerusalemu, hatuelekei Mount Kenya kama Wakikuyu, tunaelekea
Amina. Ndio.
Mbinguni.
mbinguni.
Amina.
Hapo ningesema ongeza volume lakini maliza tu.
Na zaidi ya kuelekea mbinguni pia tunajua Mungu tunayemwamini ni Mungu ambaye pia ako kila mahali, ako pamoja nasi.
Amina. Amen.
Amina.
Amen. Hilo limeeleweka vizuri. Mwalimu Samuel, nafikiri apewe kipaza sauti. Tunakuta kwamba unajua hapa katika siku hizi 30 ndio Danieli anamuhitaji Mungu zaidi. Ndio maana Danieli anajua wokovu lazima utapatikana kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana anaenda kumuomba. Inawezekana sisi ikifika wakati wa shida ndio tunaomba sana, ama wakati ya raha ndio tunaomba sana. Kuna kwanga na tofauti gani?
Asante mwalimu. Ukweli wa mambo ni kwamba jinsi Danieli yeye mwenyewe hata hakuwa anaomba tu wakati wa shida. Unaposoma hiyo Danieli mlango wake wa 6 mstari wa 16, unaomba mfalme anamwambia kwamba enda kwa muombe yule Mungu wewe unaomba kila wakati atakuokoa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yeye alikuwa ni tabia ya kuomba Mungu mara tatu kwa siku.
Amina.
Lakini sisi mara nyingi wa Kristo, especially wa Adventista Sabato, wakati tunamtafutanga Mungu wakati kuna shida. Lakini wakati mambo yanaendelea vizuri, ni ngumu sana kumtafuta Mungu. Tunamlianga wakati kuna shida. Lakini tunataka kujifundisha kutoka kwa Daniel kwamba hata wakati ambao alikuwa anaendelea vizuri, alikuwa anamtafuta Mungu. Na wakati wa shida pia alikuwa anamtafuta Mungu. Na ndiposa hata mfalme mwenyewe alikuwa anakiri kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kumbuka kwamba anaporushwa anapoenda kutupwa katika shimo la simba, mfalme hata hakupata usingizi.
Ndio.
Alijaribu sana kumuokoa. Maana alijua Danieli ni mtumishi wa Mungu mwaminifu. Na hata hakuwa anapata usingizi. Kwa hivyo alikuwa amegundua kwamba Danieli, licha kwamba Dario hakuwa anaabudu Mungu wa kweli, alikuwa anajua kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Dario, Mungu wa Danieli.
Ndio. Pengine nikuulize tu Mwalimu Samuel. Sasa hata nashangaa vile unaongea. Kati ya Danieli na mfalme nani alilala vizuri usiku?
Asante. Nikiangalia ni kwamba Danieli alilala salama. Unaposoma kitabu cha Zaburi 57 mstari wake ni wa 4, inaongea kuhusu watumishi wa Mungu.
Ndio.
Hata ukitupa katikati ya meno ya simba, Mungu atakuokoa.
Amina.
Na hivyo ndio ilikuja kutimbia wakati wa Danieli, ingawa alikuwa katikati ya simba, Yesu mwenyewe alikuwa pamoja naye pale na aliweza kumuokoa.
Aha. Kuna wakati mwingine wa walimu amesema kwamba hata akitupwa ndani ya simba, ndani ya shimo ambalo lina simba, anajua Mungu atamuokoa. Kuna wakati hata si hujitupa kwa shida tu tukifikiria tutaokolewa. Unajua kuna rafiki yangu alikuwa wanaweka moto hapo, wanasema watu wapite juu. Nafikiri lazima tutoe tafsiri ya mambo haya vizuri mwalimu ili apate kueleweka. Upumbavu wetu usituletee shida. Mwalimu Mgunda.
Sasa tulisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:12 ya kwamba wanaoishi maisha ya utauwa katika Kristo lazima wataudhiwa.
Ndio. Katika Kristo. Wataudhiwa.
Na mateso haya si ya kwamba wewe ujiletee. Danieli hakujiletea mateso. Shadraki, Meshaki na Abednego hawakujiletea mateso.
Yaliwapata.
Hata mitume hawakujiletea mateso. Kwa mateso ambayo wewe unajiletea hiyo ni yako. Lakini yale ambayo tunasoma katika Biblia itatimia kwa wakati ambao Mungu mwenyewe ataruhusu yaweze kukua. Na yatakapotokea Mungu mwenyewe atajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu vile alivyojidhihirisha. Na jambo lingine ambalo tunasoma hapa katika maombi ya Danieli.
Ndio.
Danieli anapoomba Haombi ya kwamba Mungu niokoe kutoka kwa shida hii.
Mm. Mm.
Danieli aliomba vile alivyokuwa anaomba kila siku.
Ndio.
Na Biblia inasema kwamba alimshukuru Mungu.
Mhm.
Alimshukuru. Yaani shida inakuja na unashukuru Mungu.
Mm.
Inatufundisha nini? Sisi mara nyingi wakati shida imetokea unatoa lawama.
Mm. Ndio.
Mungu, kwa nini umeruhusu hii initokee?
Mm. Mm.
Mungu, je, unajua mimi nakuamini, unajua mimi nakuabudu, naenda sabato kila sabato na kuimbia na hubiri.
Mm. Mm.
Danieli alikuwa na imani kwa Mungu wake ya kwamba maana test kubwa ilikuwa ni ibada, na alijua kwamba hii ni kati ya Mungu na shetani.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo vile vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego walivyosema kwa mbele ya mfalme Nebukadneza ya kwamba tunajua Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa, na hata asipotuokoa hatuko tayari kuinamia sanamu yako.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Sanamu yako.
Ni imani wa namna gani?
Amina.
Danieli na Dario walikuwa marafiki kweli, na kuna kitu ambacho najifunza kwamba Dario alikuwa hata kama hakuwa anaabudu Mungu wa kweli, lakini kupitia kwa ufalme ambao ulikuwa umepita ya Babeli, Dario alikuwa amesikia jinsi Mungu huyu alivyookoa vijana watatu kutoka kwa tanuru la moto.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Na Dario anasema kwamba mleteni sasa. Amejaribu kumwokoa lakini haiwezekani.
Mm.
Alipo muda aletwe, akamwambia Danieli ya kwamba ninajua Mungu unayemtumikia atakuokoa.
Ndio. Mm. Mm.
Mimi niko na imani hiyo kwamba Mungu ninayemtumikia anaweza kuniokoa.
Amina.
Na hata alipolala ndani kwa tundu la simba, asubuhi Dario anapokuja kwa tundu anauliza kwanza, je, Mungu wako unayemtumikia, je, alikuokoa?
Mm. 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 Mhm.
Danieli anajibu kwamba
Mwalimu, ingawa umenipeleka mbele sana, lakini ni sawa. Unajua kama ingekuwa siku hizi tungekuwa tunaomba tofauti. Ingekuwa tunasema Baba jionyeshe. Sababu unajua shida imekaribia. Jitukuze leo uone. Unataka, unajua maombi ya siku hizi ni tofauti sana. Ni vitisho. Ingekuwa tunaomba kutisha tisha hapa. Lakini hawa hawakuwa na hiyo story, walikuwa tu wanaomba normal kwa sababu wana imani kwa Mwenyezi Mungu. Nafikiri katika kisa hiki mwalimu amekigusia kidogo, ambacho ni cha Danieli sasa anatupwa kwenye tundu la simba.
Tundu la simba.
Lakini kuna jambo pengine tu ningependa uliangazie. Tunaona kwamba Mungu hakumuokoa Danieli kutupwa kwenye tundu la simba. Inawezekana kwamba Mungu si lazima akuokoe.
Asante mwalimu.
Mm.
Tunaelewa kwamba Mungu anaruhusu majaribu yaje kwetu ili pale mwisho apate kujidhihirisha.
Kweli, kweli yani. Mm.
Japo mwanzo shetani alikuwa amekuteka nyara, yote yakakupata, lakini mwisho wa yote Mungu anajidhihirisha kuwa yeye ni Mungu asiyebadilika, wa leo kesho, katika machungu, katika mazuri, bado anabaki Mungu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ndiposa anaruhusu Danieli kutupwa katika tundu la simba.
Ndio.
Anajua uhusiano wake na mtumishi wake Danieli, anaruhusu atupe pale, lakini mwisho anamtuma malaika wake kumlinda Danieli, kumpa roho tulivu, hata hakuwa na wasiwasi.
Mm. Mm. Mm.
Ana imani kwamba Mungu yuko naye. Hata wale simba hawakumlamba, hawakumnusa, walikuwa tu kwa umbali, na alikuwa na ujasiri na imani kwamba Mwenyezi Mungu yuko naye.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Umesema hawakumlamba.
Kusema kwamba
Endelea.
Mungu anaruhusu majaribu yaje kwetu, lakini yuko nasi hadi mwisho.
Mm. Aha. Mm. Amina.
Ndiposa katika kitabu cha Isaia 43 kuanzia 1, 2, 3 ikiendelea, tujapopitia katika gharika la moto, maji, hayo yote yuko nasi.
Mm. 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 Maji.
Kwa hivyo tunafaa kuwa na imani kwamba huyu Mungu nijapopitia changamoto zipi katika huu ulimwengu, kisa hiki pia kiwe kwetu katika maisha ya sasa.
Amina. Ndio. Mm.
Mimi sitatupwa katika tundu la simba, lakini nina changamoto nyingine ambayo nitapitia.
Mm. Ambayo shetani ataleta.
Je, nina imani kwamba Mungu atakuwa nami? Nafaa kuamini jinsi wale pia walivyomwamini.
Asante.
Asante mwalimu.
Asante. Mwalimu Ann, najua kuna Ann wawili. Mpe kipaza sauti mwalimu. Mwalimu Ann, tunakuta baada ya huyu jamaa kutupwa kwenye tundu la simba, tunakuta Dario ambaye ni mfalme tunaona anarudi mapema sana kuja kumtafuta. Na tunaona kama yeye ndio hakulala usiku huo, si ndio? Lakini watu wa Mungu hata majaribu yakija, wao wana imani kwa Mungu hata nini ifanyike vile anavyoeleza mwalimu Ann. Sasa hebu tueleze kisa hiki baada ya mfalme kuja asubuhi kumwangalia nini kilitendeka.
Mwalimu, tunaona ya kwamba neno la Mungu linatuambia kwanza Danieli na Dario walikuwa marafiki.
Ndio.
Tukaona ya kwamba alipojua ni Danieli alikuwa ambaye amewekewa hiyo trap, alisumbuka sana. Na kwa sababu alikuwa amesign, hakuna vile angerudisha hiyo decree alikuwa ametoa, so aliruhusu tu iendelee. Lakini tunaona hakulala, hakukula, hata hakuna muziki katika hiyo palace hiyo wakati.
Hakuchezewa.
Alikuwa amesumbuka katika moyo wake. Maana alikuwa anajua Danieli hakuwa na mfanyikazi mwingine mwaminifu kumuliko.
Ndio.
Ndiposa hata anampatia tumaini, anamwambia ya kwamba Mungu wako atakuokoa, na akaruhusu akatupwa. Lakini tunaona asubuhi na mapema, ni kama pia naye mfalme alikuwa anajua huyu Mungu wa Danieli sio Mungu wa kawaida, hatamuokoa kwa hakika. Anaamka pale hata achungulii ni kumuita mara moja, Danieli, Mungu wako amekuokoa. Na Danieli ya kwamba anamrudishia, anamwambia mfalme, uishi milele na hata milele. Mungu wangu ameniokoa, maana hajaona sina hatia mbele yake na hata sina hatia mbele yako. Kwa hivyo linatufunza ya kwamba tunaposimama imara na Mungu, tunapojua Mungu ambaye tunaamini, tunatii neno la Mungu, tunaishi sawasawa na mapenzi yake. Hatufai kuwa na wasiwasi katika maisha. Jambo lolote ambalo litatokelezea pale, ikuwe ile temptation ambayo shetani ataweza kuleta katika maisha yetu, Mungu atakuwa nasi, atatusimamia, na kama ni mapenzi yake apate kutuokoa, sababu sio tunaona kuna wengine walikuwa na changamoto kama ya Danieli na hawakuokolewa. Tunaona wanafunzi wake wengi walipata kufa,
Kama Yohana vile.
John the Baptist kwanza alikuwa kazini yake Yesu, mpaka anashindwa kweli huyu Yesu ni mwenye nilikuwa nimengojea ama ni mwingine, hata aendi kumtazama.
Mpaka akatumana, hebu mwenda muulize ni yeye kweli, azini bado mimi niko hapa.
Ndio hiyo mwalimu. Ndio hiyo. Kwa hivyo tunaona sio lazima Mungu wetu atuokoe. La muhimu ni kwamba tuko na imani, tunamjua ni nani tunamwabudu. Nini ilitutoa katika manyumba zetu kutoka asubuhi mpaka saa hii tuko kanisani.
Sasa hapo tu kwa pointi yako, ina maana kwamba hata Mungu asipotuokoa lazima tuendelee kutii imani.
Amina.
Sasa pia tunajaribu kwa maneno unayosema. Sasa basi ina maana pia kwamba shetani anang'ang'ana na haya mateso ili aharibu imani yetu. Lengo lake haswa ni hilo, sio? Eleza mwalimu, endelea, wewe ndio una maneno ni yako.
Ni kweli tunaona kama sisi sasa tunapitia majaribu na ambayo ni kidogo sana.
Ndio.
Lakini lengo la shetani ni ya kwamba hatutoe katika Mungu, hatuondoe kabisa tukue wafuasi wake.
Kweli.
Lakini tunaposimamia imani yetu, hata hiyo machungu, nilale njaa leo na hata kesho, na mjua Mungu wangu.
Ndio.
Kama ni mapenzi yake, huyu Mungu nimemuomba. Hakuna dustbin ya maombi vile tunasema mbinguni. Kwa hivyo amesikia ombi langu na akaruhusu nilale njaa. Langu ni kumshukuru tu, Mungu wangu, mapenzi yako yatimike katika maisha yangu.
Asante. Asante.
Nashukuru.
Mwalimu Stephen, hebu mpe kipaza sauti. Mwalimu Stephen, tunaona kwamba hapa tunavyoona simba wamekaa na Danieli bila kumla. Ninaona ukisoma Isaya 11 inaonyesha ni kama pia wakati ya nchi mpya na mbingu mpya kutakuwa na hali ya aina hiyo. Endelea mwalimu.
Asante. Asante kwa swali hilo mwalimu. Kitu cha ambacho kinafaa kueleweka hapa ni kwamba tunaona kuna nguvu kutoka mbinguni, kama vile ambavyo tulivyotanguliwa kuambiwa na mwalimu ya kwamba vita hizi ni dhidi ya miungu, Mungu wa mbinguni na miungu ya duniani hii.
Ndio. Ndio.
Na tunaona ya kwamba katika hali hii Mungu mwenyewe wa mbinguni ndiye aliyetuliza makanwa ya simba na hayakuweza kumdhuru mtumishi wake Danieli katika lile tundu.
Ndio. Aha.
Na tunaamini ya kwamba neno la Bwana linasema katika kitabu cha Isaia 66 ya kwamba hata katika mbingu mpya na nchi mpya tutaishi na simba na hawatatudhuru, maana tayari tutakuwa tumerejeshewa hali ile ya kwanza kabla ya dhambi, mahali ambapo tutaishi kwa amani na kwa upendo.
Ndio.
Hata simba na wanyama wengine hawatakuwa wakali, lakini sisi zote tutaishi kwa amani kwa pamoja, bila kuogopa simba, bila kuogopa mnyama mwingine, na kuwa katika hali moja sisi zote kwa umoja.
Ndio. Asante. Mwalimu Jacob, kipaza sauti kiko hapa. Pengine tu tueleze kwamba kuna vitu unajua Yesu alisema ogopeni yule ambaye anafanya anaharibu nini na nini? Mwili na nini? Na roho. Lakini pia kuna wakati katika maisha yetu hata watu wanaharibu mwili tunaogopa sisi bana. Pengine ni nini tunastahili kufanya ili tufikie kile kimo ambacho Yesu anakusudia? Weka karibu kidogo mwalimu.
Katika hali hii maisha haya tunaona Danieli anaishi.
Ni kwamba tunapomtumainia Mungu ambaye katika vyote viko mikononi mwake, na zaidi ya mno tunaona maisha ya Danieli aliyaweka mikononi mwa Mungu.
Mm. Mm. Ndio.
Vitu ambavyo vinaharibika havitakuwa na maana kwetu. Na zaidi ya mno, hizi vitu tunaona ni za hatari kila siku, tunaviogofia ati vitatuharibu, havitakuwa vinatudhuru, maana aliyevitengeneza na anajua hata kuweza kuviharibu visiwe na sugu, mwenye nguvu, na tunapojipeana mikononi mwake hakika tunakuwa salama.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Aha. Mwalimu Samuel, unaona hapa huyu jamani yeye ni mkuu katika nchi. Kumbe inawezekana hawa wakubwa hata kama ni wanasiasa, inawezekana kumbe mtu ambaye ni mkuu katika nchi awe mwaminifu.
Asante.
Tunaongea kama Wakenya sasa.
Ni kweli kwamba unaposoma hata na kitabu inaitwa Council of Stewardship, nasema watu wa Mungu wanastahili kuwa waaminifu kwa kila transaction ya maisha.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na mahali ambao tumewekwa tutakuwa sisi ni mvuto kwa wale ambao hawajamjua Mungu.
Mm. Mhm.
Tunaona hawa wote kuanzia hata wakati wa Yosefu, unaposoma kitabu Yosefu, unasoma wakati wa Mordekai na Hamani, unaposoma wakati wa vijana hao tunasoma mpaka wakati wa Yesu, watu wote waliweza kutambulika kwa sababu ya kusimama na ukweli.
Ndio. Mm. Mm. Kweli?
Kwa hivyo sasa kama ni Wakristo, somo tunalojifunza kubwa ni kwamba wote wakapuka katika ulimwengu wa sasa.
Mm. Ndio.
Hata wakati sheria ya ibada ya Jumapili itakapowekwa, watu wa Mungu lazima watasimama imara bila kuogopa kifo.
Mm. Mm.
Unaposoma Ufunuo 2:10 nasema uwe mwaminifu hadi mauti, nami nitakupa taji la uzima milele.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Asante Omenge. Mwalimu Omenge, tunakuta kwamba hapa hivi tunaambiwa hata hao ambao ni mashahidi wa uongo ama hao ambao ni maadui wa Danieli, wao pia wanasema kweli Danieli ni mkweli. Unajua maajabu ni haya. Wanasema Danieli ni mkweli.
Kabisa.
Je, katika maisha yetu hiyo inawezekana? Sisi tu tunajua tujichunguze sisi.
Kweli.
Mhm.
Nashukuru kwa hilo swali mwalimu. Kwa hakika mambo mengi ni rahisi kuyasema, lakini kuyatenda ama kuyatekeleza inakuwa tofauti, hasa katika environment ambayo ama mazingira ambayo tumelelewa.
Mm. Ndio. Mazingira. Naona mna kizungu kingi sana. Mazingira, endelea.
Ni kwamba pande hii pande hiyo ingine unapata kwamba ile ambayo ama ile unakuwa exposed nayo ni changamoto za kupima imani yako, na ni huzuni kwamba mara nyingi tumeanguka,
Mm. Ndio. Mm.
lakini naamini kwamba kupitia kwa mafundisho ambayo tunayoendelea kupata kupitia kwa maisha ya mtu ambaye anaitwa Danieli tunayoendelea kuzungumzia, naamini kwamba inakuwa ni fundisho kwetu tujue kwamba haijalishi utakuwa serikalini, haijalishi utakuwa katika biashara yako, mahali popote pale utakuwa, jua kwamba una sehemu ya kutenda katika mwili wa Mungu, nao ni kumudhihirisha kwa wasiomjua.
Ndio. Mm. Kweli. Mm. Mm. Asante. Sijui kama kuna mtu ana swali kwa class.
Asante mwalimu kwa nafasi hii.
Mm.
Katika kitabu cha Danieli 6 kuanzia hapo 7
Danieli 6 kuanzia 7.
kiendelea, tunapata hao watezi wa Danieli ama maadui wa Danieli wakimlazimisha mfalme aweze kupitisha amri fulani, na katika ile harakati wanapitisha hiyo amri inapitishwa, na Danieli wakati amri imepitishwa, Danieli anachukua hiyo fursa ya kwenda nyumba ya juu kwenda kufanya maombi ya kila siku.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Lakini sasa swali langu ni kwamba iwapo Danieli alikuwa anajua kwamba ako na watezi ama maadui wake, alipoingia katika chumba cha juu kwenda kufanya maombi, tunapata kwamba anafungua madirisha, anafungua dirisha akiegemeza Yerusalemu.
Mm. Mm.
So swali ni kwamba kwa nini Danieli, iwapo alikuwa anajua kwamba ako na maadui, kwa nini alifungua hiyo dirisha na ile ni kama uchokozi, ni kuchokoza maadui wake waweze kwenda kumsema kwa mfalme?
Mm. Ni kama uchokozi. Asante. Asante walimu.
Asante kwa swali hilo.
Mm.
Naomba tu uweze kujua kwamba Danieli hakuenda kufungua madirisha kwa kusikia, lakini ilikuwa desturi yake, ilikuwa ni kawaida.
Mm. Ndio.
Laiti angelifunga madirisha, sasa ingekuwa tofauti, ingekuwa kwamba amejificha, anamficha huyo Mungu ili asipatikane kwa hayo mambo.
Ndio ingekuwa tofauti. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa ni desturi.
Mm. Mhm.
Yawezekana kuna mambo ambayo unayafanya kwa ajili ya wakati huo, maana si desturi yako, hayo Utapatikana Kristo anaporudi mara ya pili, utawekwa wazi.
Mm. Asante. Mwalimu, ulikuwa na swali pia? Hebu mpe kipaza sauti.
Nilikuwa nataka niongeze kidogo.
Tulia kidogo. Unataka kuongeza? Kabla ongeze Mwalimu Paul, pengine unataka kuongeza kwa hilo swali.
Hapana.
Uko sawa. Endelea.
Kile ningelisema ni kwamba tunapomtazama Danieli tunaona kwamba malaika waliweza kufanya kazi sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa ya kumtia moyo, comforting the prophet, kumtia moyo ili asife anapopitia changamoto hizi.
Ndio. Kiswahili tu mwalimu. Endelea.
Pia kitu kingine tunaona kwamba chonzi alizokuwa anaona ziliweza kufafanuliwa kupitia kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anaonyeshwa, na ilikuwa ni kazi ngumu.
Ndio.
Pia hali yetu ya kawaida tunaoishi katika ulimwengu huu, ni vema kujua kwamba malaika wanatuzingira kila wakati.
Ndio.
Unapokuwa mahala popote kule, uko na malaika wa Mungu.
Asante.
Asante mwalimu.
Mwalimu, sekunde 30. Mwalimu Paulo, mawazo yako ya mwisho.
Asante sana. Katika Danieli 6 tunajifundisha kitu cha maana sana, ya kwamba Mungu wa mbinguni tunayemwamini hawezi shindwa na jambo lolote.
Ndio. Amina.
Na kwa hivyo kinachohitajika kwetu ni kuwa wavumilivu. Mara nyingi tunataka kukimbia mbele ya Mungu ama tunabaki nyuma. The best thing ni kuwa wavumilivu na tungojee wakati wa Mungu, na yeye huokoa na kuwazawadi wale ambao ni waaminifu kwake katika maisha yao yote.
Ndio. Asante Mwalimu Gunda.
Asante. Jambo lingine tunajifunza ya kwamba katika ama kwa wakati huu kunahitajika watu kama Danieli, watu ambao imani yao haiwezi kutishwa hata kama ni kifo kiko mbele, watu ambao hawawezi kununuliwa hata kama umepewa umepandishwa cheo, lakini kupandishwa cheo haimaanishi kwamba sasa ucompromise imani yako.
Ndio. Kweli. Mungu ameacha nyumba.
Tunaita watu kama Danieli.
Jambo muhimu sana. Mwalimu Kanari.
Asante. La msingi ni kwamba Mungu wa Danieli alidhihirishwa nyakati hizi zote kwa vijana wale watatu, na leo tunauliza wale vijana walikuwa wapi Danieli akiomba? Sasa swali linajibika kwamba Mungu anajidhihirisha kwa vijana hawa wazi mbele ya wafalme. Jamani, niweze kusema kwamba nyakati za mwisho watakuwa wasingiziaji, na ndivyo walivyofanya. Walimsingizia Yesu kwamba anataka kuteka mji, kweli au si kweli? Na ikasababisha kwamba aweze kuuawa. Nyakati hizi za mwisho itakuwa wasingiziaji sana. Sasa sijui utasingiziwa nini? Wao walisingiziwa uhusiano wao na Mungu, ambalo lilikuwa jambo la kweli, ila walipinda tu kiasi kwamba huo uhusiano labda ulileta tatizo.
Na Mungu kweli.
Ninaomba nyakati hizi za mwisho Mathayo 5 ukisoma 11 nasema heri wewe watakapokusingizia na utakapokuwa persecuted na mambo kama hayo, kwa sababu haya hayana budi kutokea nyakati za mwisho. Naomba Mungu atubariki tunapoingia sasa Danieli 7 kuona jinsi mambo yatakavyotukia katika maisha haya yetu tunayoyaishi.
Asante mwalimu. Mtazamaji, hapo ndipo tumefikia ukingo wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tunashukuru sana mchungaji wa kanisa hili ambaye pia bado ni mwalimu wetu wa uchambuzi wa Biblia kwa kutupa nafasi, na wazee wa kanisa la Baraka na washiriki haswa kwa kutukubalia katika kipindi hiki ili tukaje tukafanye mambo haya hapa na kufunzana. Na tunasema kwamba Mungu wa mbinguni awajalie na awabariki mno. Mtazamaji, pia tunakutakia siku nzuri, ama tunakutakia wikendi nzuri, lakini zaidi pia tunakuomba kwamba endelea kutizama kipindi chetu kwa sababu kuna mazuri ambayo bado yanakuja, haswa kuanzia wiki ijayo tunapoingia Danieli 7, mahali ambapo kidogo ni telezi na huenda watu wengi hawataelewa, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atakuwezesha kuelewa na atawapa walimu maneno ya kufafanua mambo haya yawe rahisi ili jambo hili lieleweke na jina lake litukuzwe. Kabla tuondoke hapa, tunamwomba mwalimu wetu Mgunda atufungie kwa ombi.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya fundisho ambalo tumepata kwa Danieli sura ya 6, ya kwamba wewe ni Mungu ambaye Haujawahi shindwa na utashindwa milele.
Amen.
Wewe ni Mungu ambaye ni mshindi, nasi pia tukiwa pamoja nawe ni zaidi ya washindi. Baba Mungu, tunakuomba msamaha wa dhambi tena, na tunakuomba ya kwamba uweze kutupa imani kama ya Danieli. Maana imani hii haitokani na uwezo wetu, bali ni imani ambayo inatokana nawe. Tupe imani kama ya Danieli, na kipindi hichi ambacho tunaishi Baba, tunajua kwamba kuna mambo ambayo yatakuja kwa sababu ya ibada, tena ibada ya kweli. Tunakuomba Baba uweze kutupa imani ya kusimama imara pamoja nawe hata milele. Uwe nasi hata mtazamaji unapotusaidia katika shida zetu pia, na utuandae kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na hata mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Asante, asante walimu, asante watu wote ambao walishiriki katika kuboresha kipindi hiki. Mtazamaji, usiende mbali, bado kuna vipindi vingine ambavyo vinakuja. Mungu akubariki na uwe na jioni njema.